Sauti nzito kutoka Moscow imezidi kutikisa siasa za dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, ametangaza kwa msimamo thabiti kwamba Urusi itafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuhakikisha vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Irani havipati nafasi ya kutokea au kuendelea. Kauli hiyo kali imetolewa wakati ambapo mashambulizi ya kijeshi na vitisho vya kisiasa vinaendelea kuongezeka, hali inayozua hofu kwamba mgogoro huo unaweza kupanuka na kuathiri si tu Mashariki ya Kati, bali pia usalama wa dunia nzima. Lavrov alitoa kauli hiyo wakati wa mkutano maalumu wa mezani uliowakutanisha mabalozi na wanadiplomasia kadhaa jijini Moscow. Katika mazungumzo hayo, alieleza wazi kuwa Urusi inaona hatari kubwa iwapo vita dhidi ya Irani vitaendelea bila kuzuiwa mapema kupitia diplomasia ya kimataifa. Katika hotuba yake, Lavrov alisisitiza kuwa mkakati wa Urusi hautategemea vitisho vya kijeshi, bali nguvu ya diplomasia ya kimataifa na ushirikiano wa mataifa mbalimbali. Urusi inapanga kushirikiana kwa karibu na mataifa ya Mashariki ya Kati pamoja na jumuiya ya kimataifa kupitia taasisi kuu za kimataifa zikiwemo United Nations Security Council pamoja na United Nations General Assembly. Kupitia majukwaa hayo, Moscow inalenga kujenga shinikizo la kidiplomasia litakaloweza kuzuia au kudhoofisha mapigano ya mashambulizi zaidi dhidi ya Irani. Lavrov alisema, na hapa na nukuu, "Tunaendelea kuzungumza na mataifa ya eneo hili pamoja na jumuiya ya kimataifa ili kuunda mazingira yatakayofanya operesheni hizi za kijeshi kuwa jambo lisilowezekana kabisa." Mwisho wa kunukuu. Kwa maneno mengine, Urusi inaamini kuwa njia ya mazungumzo inaweza kuwa silaha yenye nguvu zaidi kuliko makombora na ndege za kivita. Katika uchambuzi wake wa kisiasa, Lavrov pia alizungumzia operesheni ya kijeshi ya Marekani inayojulikana kama Operation Epic Fury, kwani kwa mujibu wa Moscow, operesheni hiyo ina malengo makubwa ya kisiasa yanayoweza kubadilisha kabisa ramani ya mahusiano katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Lavrov alisema kuwa moja ya malengo ya operesheni hiyo ni kuzigawa nchi za Ghuba ya Uajemi, kuharibu uhusiano kati ya Irani na majirani zake wa Kiarabu, pamoja na kuongeza mvutano wa kisiasa katika eneo hilo, kwani Urusi inaona mkakati huo kuwa hatari kwa sababu unaweza kusababisha migogoro mipya ya kikanda na kuleta hali ya kutokuaminiana miongoni mwa mataifa ya Mashariki ya Kati. Sehemu ya hotuba yake ya Lavrov iliyovuta hisia zaidi ilikuwa onyo lake kuhusu hatari ya kuibuka kwa mbio mpya ya silaha za nyuklia duniani. Kwa mujibu wa waziri huyo wa Urusi, mashambulizi dhidi ya Irani yanaweza kupelekea mataifa mengine kufikia hitimisho moja hatari: ikiwa huna silaha za nyuklia, unaweza kushambuliwa wakati wowote. Ikiwa mtazamo huo utaenea, nchi nyingi zinaweza kuanza kuharakisha mipango yao ya kutengeneza silaha za nyuklia ili kujilinda, jambo ambalo linaweza kuharibu kabisa mfumo wa kimataifa wa kuzuia kuenea kwa silaha hizo. Lavrov alionya kuwa hali hiyo inaweza kurudisha dunia katika zama za mvutano mkali kama zile za vita baridi, ambapo mataifa makubwa yalikuwa yakishindana kutengeneza silaha zenye uwezo wa kuangamiza dunia. Kutokana na hatari hiyo, Urusi tayari imechukua hatua ya kidiplomasia kwa kuitaka dunia kufanya mkutano wa dharura kupitia United Nations Security Council. Lengo la mkutano huo ni kujadili kwa kina hatari ya kuenea kwa vita katika Mashariki ya Kati na kutafuta njia za haraka za kupunguza mvutano huo. Moscow inaamini kuwa mazungumzo ya wazi kati ya mataifa makubwa yanaweza kuzuia hali hiyo kugeuka mgogoro mkubwa wa kimataifa, kwani wakati viongozi wa dunia wakijadili diplomasia, gharama za vita zinaanza kuonekana wazi. Kwa mujibu wa jarida la kiuchumi la kimataifa Forbes, mashambulizi ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Irani tayari yameanza kugharimu kiasi kikubwa cha fedha za walipa kodi wa Marekani. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa katika hatua za mwanzo pekee, vita hiyo tayari imegharimu zaidi ya dola bilioni 1. Wachambuzi wa bajeti wanaonya kuwa ikiwa vita vitaendelea kwa muda mrefu, gharama za moja kwa moja za kijeshi zinaweza kufikia dola bilioni 40 hadi 95, Huku athari za kiuchumi duniani zikiwa kubwa zaidi kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta na kuvurugika kwa biashara za kimataifa. Kadiri mvutano unavyoendelea kuongezeka, wachambuzi wengi wa siasa za kimataifa wanaonya mgogoro huu kama moja ya hatari kubwa zaidi kwa usalama wa dunia katika miaka ya hivi karibuni. Kauli ya Urusi inaonyesha kuwa wazi mgogoro huu si wa Mashariki ya Kati pekee, bali ni suala linaloweza kuathiri usalama wa dunia, uchumi wa kimataifa pamoja na mustakabali wa diplomasia ya kimataifa. Kwa sasa, macho ya dunia yote yanaelekezwa kwenye majukwaa ya mazungumzo ya kimataifa, yakisubiri kuona kama viongozi wa dunia wataweza kuzima moto huu wa mvutano kabla haujageuka dhoruba kubwa ya kivita ya kimataifa. Na katika uwanja huu wa siasa za dunia, swali kubwa linaendelea kubaki. Je, diplomasia itaweza kuzuia vita hii au dunia inaelekea kushuhudia mgogoro mwingine mkubwa wa karne ya 21? Endelea kufuatilia Shehena Media kwa habari za uhakika.